Tutasoma maandiko kama mawili hivi, lakini tutaenda kuomba. Naomba msomaji wangu nisomee kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Haleluya. Na wewe ambao ukuwepo Jumapili, tulisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 17. Nilisema kataa kuwa baridi au vuguvugu, kubali uwe nini? Uwe nini?
Moto.
Moto. Amen. Amen. Angalia kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi ule wa 22.
Nitasoma Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 22.
Ndio. Ndio.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji hayafai na nchi huzaa mapooza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea.
Ndio.
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Ndio.
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena.
Amen. Baba, ninakushukuru. Maneno yako haya ni amini na ni kweli. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Elisha ambao ulimtumia katika mji ule ambao watu wa Bwana walikuwa wanazaa mapoza. Mungu, kwa neno lako e Bwana, ule mji ulipona, yale mapoza yaliondoka. Nami Bwana ninakushukuru kwa ajili ya wiki hili na kwa ajili ya mwezi huu. Asante, ninao watu wengi, wengine wako nje, wengine wako ndani, wengine wako nchi za nje. E Bwana, yapo mapoza yaliyoshikilia familia. Tusaidie kutambua na kutafasiri neno lako, nami nisaidie kunena neno lako jinsi ipasavyo, katika jina lako Yesu Kristo, nikivuviwa Roho wako Mtakatifu na mafuta ulionipaka ili kupeleka habari njema ya injili hii ya Bwana kwa utukufu wa jina la Yesu. Nami ninaomba na kushukuru. Mtu mmoja aseme amen. Anasema watu wa mjini, sema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusii mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa nini? Mapoza. Nchi huzaa mapoza. Ngoja nikwambie, na Elisha katika ule mji alikuwa anapita tu, hakukaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anapita. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na safari moja na Eliya. Biblia inasema kwa sababu Elisha alikuwa ni mtumishi wa Eliya. Eliya wakati anapaa mbinguni aliondoka kwa upepo wa kisulisuli. Elisha akasema kwamba hata kama unaondoka, ninataka nipate maradufu ya upako wako. Eliya akamwambia, ukimwona bwana wako, utapata hicho unachokiomba. Haleluya. Walikuwa wametoka kwenye mapambano. Kumbuka walikuweko manabii ambao walimtishia kwamba bwana wako anaondoka. Elisha hakuogopa, akasema ninajua, nyamazeni. Na alipotoka pale ndipo anakutana na hii ishu ya mji. Bwana Yesu asifiwe. Anapokutana na watu wa mji, tena watu wa mjini, sio shambani, sio huko kijijini, watu wa mji, manake mjini, wakamwambia mahali hapa ni pazuri, lakini hapafai, panazaa nini? Mapoza. Elisha akasema nileteni chombo kipya mtie chumvi humo. Hapo kaenda kwenye chemchemi ya nini? Ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Akaitupa ile chumvi, alafu akasema hakutatoka kufa wala kuzaa nini? Asingesema ule mti usingepona. Haleluya. Asingetamka ule mti usingefunguliwa. Hapa ninatambua kwamba kumbe Mungu anataka useme, kumbe Mungu anataka unene, kumbe Mungu anataka uzungumze, kumbe Mungu anataka useme. Haleluya. Usiposema, ukinyamaza kimya, utakufa na tai shingoni. Sijui kama watu wananielewa. Haleluya. Lakini unaposema umtambue na Elisha wako, muulize mwenzio, unamjua Elisha wako ni nani? Muulize mwenzio, unamjua Elisha wako ni nani? Halo.
Bwana Yesu asifiwe. Elisha wako ni nani? Anayekusaidia ni nani? Anayekuombea ni nani? Nisikilize nikwambie, hawa watu walimwambia Elisha hawamjui kwa sababu alikuwa anapita tu. Pengine wewe umekuwa na Elisha siku zote, alafu bado umekaa kwenye umasikini, alafu bado umekaa kwenye ulemavu, alafu bado umekaa kwenye magonjwa. Nakwambia lipo jina la Yesu. Inawezekana Elisha wako yupo ila hujaambiwa. Sikiliza, sikiliza nikwambie, hata yule mtu aliyekuwa anaomba kwenye lile lango zuri hakujua kwamba wakina Yohana, wakina Petro ndio waliobeba muujiza wake. Biblia inasema